Barabara kabisa mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hali gani mahala popote pale unapotazama Mlimani TV, karibu sana katika Dunia Duara, na siku hii hapa leo kama kawaida utakuwa nami nahodha wako kinara Levi Blyden Meira, ambaye nitakuwa na jukumu zito la kuhakikisha kwamba tunafika salama pasi na chombo kwenda mrama, ambaye nitakuletea habari za kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini katika habari za michezo na burudani atakuja hapa mwanamichezo wako ambaye amejipambanua katika siku za hivi karibuni katika nyanja hiyo. Huyu si mwingine ni Glory Mbwilo. Karibu sana. Tuanze na habari za kitaifa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewaapisha mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar DPP mgeni Jailan Jecha, mrajisi wa Mahakama Kuu ya Zanzibar Valentina Andrew Katema na naibu mhasibu mkuu wa serikali ya Zanzibar Shahin Fauz Mohamed. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Hafla hiyo imefanyika leo Ikulu Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa, vyombo vya ulinzi na usalama na viongozi wa dini. Akizungumza baada ya uapisho huo, mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar mgeni Jailani Jecha amesema kipaumbele chake katika utendaji wa nafasi hiyo ni kuhakikisha kesi za jinai hususan kesi za udhalilishaji zinafanyiwa kazi.
Ni matarajio yangu kwamba nikifika ofisini, kwanza ni kuweka mikakati mbalimbali inayohusu kesi zetu za jinai, hususan katika kesi za udhalilishaji ambayo imekuwa ni kilio kikubwa na kilio cha muda mrefu. Tukumbuke tu kwamba katika kutekeleza majukumu yake mkurugenzi wa mashtaka anapaswa kufuata katiba, sheria na miongozo mingine. Hivyo mkurugenzi wa mashtaka, kwa idhini niliyopewa na katiba ya Zanzibar, nitawatumikia wananchi wa Zanzibar kwa haki na kwa usawa na bila ya upendeleo wowote.
Naye mrajisi wa Mahakama Kuu ya Zanzibar Valentina Andrew Katema amesema atahakikisha na kwenda kusimamia misingi ya sheria na kanuni ambazo ndizo zinazomuongoza kwenye utendaji wa majukumu yake.
Kwa sababu tayari mahakama tuko katika kipindi cha kufanya maboresho. Kwa maana hiyo ni kwamba changamoto tayari tumeshazigundua, lakini hivi karibuni tumefanya ile need assessment ya mahakama kujua kwamba ni wapi ambapo tunahitaji kwenda kufanya maboresho. Kwa sasa cha msingi sasa hivi ni kwenda sasa na kuzingatia kwamba namna gani tunaweza kutatua hizi changamoto ambazo tayari zimeshaibuliwa, lakini pia nyingine tayari tulikuwa tunazijua. Kwa hiyo ni kwenda tu kusimamia na kutekeleza majukumu kwa kufata zile miongozo ambayo tayari ipo.
Naye naibu mhasibu mkuu wa serikali ya Zanzibar Shahin Fauz Mohamed amesema atahakikisha anazisimamia fedha katika misingi ya haki na uadilifu. Zaina Saleh, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kipaumbele changu kwamba nitahakikisha kwamba kwanza kusimamia fedha za umma, na tukizungumza kusimamia ni katika misingi ya haki, misingi ya uwajibikaji na uadilifu kwa kila kiongozi ambaye atahusika na fedha za serikali.
Zaina Saleh, Mlimani TV, elimu kwanza.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wadau wa sekta ya utalii nchini kuhudhuria majukwaa mbalimbali katika mkutano wa 65 wa Shirika la Utalii Duniani Kamisheni Afrika unaoendelea jijini Arusha ili kujifunza na kuongeza ujuzi katika sekta ya utalii nchini. Mwandishi wetu Salma Mohamedi ametuandalia ripoti ifuatayo.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo wakati akifungua mkutano huo unaofanyika kwa muda siku tatu akimwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo amesema mkutano huo unafanyika sanjari na matukio mbalimbali ya kimkakati likiwemo jukwaa la masoko linalotoa fursa kwa wataalamu nguli wa masuala ya masoko katika sekta ya utalii kuwasilisha mada zinazohusu sekta hiyo kwa lengo la kuwajengea uwezo wadau wa sekta ya utalii.
Nalipongeza sana Shirika la Utalii Duniani, Kamisheni ya Afrika, kwa maono yenu yenye tija kwa mustakabali wa maendeleo endelevu ya sekta ya utalii na mnyororo wake wa huduma kwa ujumla unaogusa moja kwa moja jamii zetu. Kwa upande mwingine, kauli mbiu hii inatukumbusha umuhimu wa kuwa na utayari katika kuandaa mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba sekta ya utalii inakuwa stahimilivu pindi majanga mbalimbali yanapoikumba dunia, ikiwemo na mlipuko wa magonjwa, labda pia mlipuko wa vita, mashambulio ya ugaidi, tsunami, matetemeko ya ardhi na mabadiliko ya tabia nchi ambayo ni tishio kwa ustawi wa utalii.
Amesema mkutano huu wa 65 wa UNWTO ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano wa mwaka 2021, 2022 hadi 2025 na 2026 ambao umeainisha utalii wa mikutano na matukio kama zao la utalii na kimkakati katika kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea Tanzania.
Ndugu washiriki, nimejulishwa kuwa mkutano huu wa 65 wa Shirika la Utalii Duniani, Kamisheni ya Afrika, utaambatana na matukio mbalimbali ya kimkakati ikiwemo jukwaa la masoko, yaani Digital Marketing Symposium. Jukwaa hilo litatoa fursa kwa wataalamu nguli wa masuala ya masoko katika sekta ya utalii kuwasilisha mada zitakazohusu sekta ya utalii kwa lengo la kuwajengea uwezo wadau wa sekta ya utalii hapa nchini kwetu.
Mkutano huo umehudhuriwa na viongozi wakiwemo mawaziri wa utalii na wadau mbalimbali wa utalii kutoka mataifa mbalimbali kama Mauritius, Ivory Coast, Kenya, Uganda na Senegal, ambao awali wameongozwa na Katibu Mkuu wa Shirikisho la Utalii Duniani Zurab Pololikashvili kupanda miti katika eneo maalum kwa lengo la kutunza mazingira na utalii kwa ujumla. Salma Hassan, Mlimani TV, elimu kwanza.
Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro amewataka wadau wa jukwaa la asasi za kiraia katika Maziwa Makuu kuwa balozi wazuri katika kupigania amani na usalama kwa kushirikisha serikali juu ya utawala bora unaozingatia sheria pamoja na demokrasia. Mwandishi wetu Abdullahi Juma na undani wa taarifa hii.
Ameyasema hayo katika mkutano ulizozikutanisha nchi 12 zilizopo kwenye maziwa makuu, ambapo amewataka wanajukwaa la asasi za kiraia zilizopo katika nchi hizo za maziwa makuu kuhakikisha wanasimamia uwepo wa amani na usalama katika mataifa yao, kwani ndiyo nguzo muhimu ya maendeleo ya kiuchumi.
Na asasi za kiraia zinapokutana zinapaswa kuelewa kwamba moja kati ya jukumu kubwa ni kuhakikisha kwamba kuna amani na usalama, kuangalia viashiria vyote vinavyosababisha kutoweka kwa amani na usalama na kuzisaidia serikali za nchi hizi 12 katika kuhakikisha kwamba kuna amani na usalama. Asasi za kiraia zilizotoka kwenye nchi zile ambazo hakuna amani na usalama wana jukumu kubwa zaidi ya kushirikiana na wadau wengine kuhakikisha kwamba kuna amani na usalama. Lakini wana jukumu zaidi kutumia jukwaa hili kujadiliana na wengine kuhusiana na swala zima la amani na usalama. Lakini swala jingine la pili ni swala la utawala bora na demokrasia. Wengi wanasema demokrasia na utawala bora. Hapana, lazima tuanze kwanza utawala bora na demokrasia.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere ambaye ni mwenyekiti wa jukwaa la asasi za kiraia Joseph Butiku amesema kuwa watayafanyia kazi maagizo hayo ya waziri.
Mheshimiwa Waziri, mimi nimesikiliza watu wengi mara nyingi wakizungumza juu ya kazi zetu katika eneo hili. Hata zile nilizojaribu kueleza katika yale maeneo yale yameandikwa kwa lugha ngumu ngumu ya kitaalamu, lakini wewe hizi nane hizi na ndizo hizo zimekuwa wazi, zinaeleweka, zimesemwa na Waziri wa Katiba na Sheria, tena Mtanzania. Nikushukuru sana. Nina hakika lengo lilikuwa kutusaidia kuelewa, lakini nadhani wajumbe wote hao wameelewa kwamba umerudia kusisitiza juu ya wajibu wa asasi za kiraia. Mara nyingi huwa tunatumia muda mrefu kulalamika. Hebu leo niwaulize, baada ya kumsikiliza waziri, mna haja ya kulalamika?
Mkutano huo wa jukwaa la asasi za kiraia umejumuisha nchi 12 zilizopo katika maziwa makuu, ambapo kila nchi imewakilishwa na wajumbe watano. Abdillahi Juma, Mlimani TV, elimu kwanza.
Unatupeleka katika habari za kimataifa ambapo Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameomba radhi wa Kenya kufuatia mtafuruku uliosababishwa na kauli za mtoto wake Jenerali Muhoozi Kainerugaba kwamba wanaweza kuliteka jiji la Nairobi kwa wiki mbili tu. Mwandishi wetu Sharifa Suleiman ametuandalia taarifa hii na mseto wa habari za kimataifa.
Kwenye barua aliyoituma kwa vyombo vya habari ambayo amesema pia amemtumia Rais wa Kenya William Ruto, Rais Museveni amesema kauli za Jenerali Kainerugaba kuhusu kuiteka Nairobi na kejeli kuhusu uchaguzi wa Kenya hazipaswi kutolewa na kiongozi wa serikali, na kama italazimika kutolewa basi zinapaswa kupelekwa kwenye majukwaa husika, ukiwemo mpango wa nchi za Afrika kujitathmini zenyewe kuhusu utawala bora. Kuhusu hatua ya kumpandisha cheo kuwa jenerali, Museveni amesema amechukua hatua hiyo kama motisha kwa mwanawe ambaye amesema amefanya mambo mengi mazuri tofauti na kauli zake kuhusu Kenya. Amesema kuwa kumpandisha huko cheo ni njia bora ya kumpa motisha mtu hata kama amekosea kwenye jambo moja, kwa kuwa itamsaidia kujifunza kuepuka makosa. Nchini Ethiopia, baada ya mapigano yaliyodumu kwa zaidi ya mwaka mmoja kati ya serikali ya Ethiopia na wanamgambo wa Tigray, serikali nchini humo imekubali kufanya mazungumzo ya amani na wanamgambo hao, huku tambo kati ya Korea Kaskazini na Kusini zikishika kasi. Mshauri wa waziri mkuu kuhusu usalama wa kitaifa Redwan Hussein amethibitisha na kuongeza kuwa wamekubali kushiriki bila masharti yoyote. Mazungumzo hayo yatafanyika Afrika Kusini mwishoni mwa wiki hii na yanalenga kumaliza machafuko ambayo yamedumu kwa miaka miwili sasa, na mpaka sasa vikosi vya Tigray havijatoa jibu kama vitashiriki mazungumzo hayo. Kulingana na duru za kidiplomasia, huenda hayo ndiyo yatakuwa mazungumzo rasmi ya kwanza kati ya pande mbili hizo tangu vita vilipoanza Novemba 2020. Awali pande zote mbili zilisema ziko tayari kwa mazungumzo ya amani chini ya Umoja wa Afrika, lakini mapigano makali yamekuwa yakiendelea huko Tigray. Machafuko haya yamesababisha vifo vya maelfu ya watu na mamilioni kulazimika kuyakimbia makazi yao. Barani Ulaya napo, maelfu ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari nchini Hungary, walimu na wazazi wameandamana na kuunda mnyororo wa binadamu katikati ya mji mkuu Budapest. Kitendo hicho ambacho kimefanyika siku hii ya kimataifa ya walimu duniani kilidhamiria kuwaunga mkono walimu wa nchi hiyo wanaotaka waongezewe mishahara na vile vile kuwatetea walimu waliofutwa kazi baada ya kuandamana. Walimu wameanzisha kampeni kwa jina Ninataka Kufundisha na wameitisha maandamano katika serikali kushughulikia uhaba mkubwa wa walimu na pia kupigania haki ya kuandamana. Wiki iliyopita walimu kadhaa walifutwa kazi mjini Budapest kwa kushiriki maandamano. Na sasa tuvuke maji mpaka barani Asia, ambapo Korea Kusini na Marekani zimefyatua makombora manne ya ardhini kuelekea katika bahari ya Mashariki inayojulikana zaidi kama bahari ya Japan. Duru za kijeshi za Korea Kusini zimeelezea leo kuwa makombora hayo yamerushwa kujibu jaribio la kombora la masafa ya kati lililofanywa na Korea Kaskazini jana kuelekea Japan. Aidha, jeshi la Korea Kusini limethibitisha kuwa kombora moja lililotengenezwa na Korea Kusini aina ya Hyunmoo 2 lilishindwa kuruka muda mfupi baada ya kufyatuliwa na kuanguka. Hata hivyo, kombora hilo halijasababisha madhara yoyote yale. Na huu ndio mwisho wa habari za mataifa mbalimbali. Sharifa Suleiman, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Sharifa Suleiman. Na sasa tuende mapumziko mafupi, tukirejea hapa mwanamichezo wetu ambaye amejipambanua katika siku za hivi karibuni, Glory Mbwiro atakuja hapa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Usiondoke.
Naam, shukrani sana Levi Bryden kwa taarifa hizo za kitaifa na kimataifa. Na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, nami mwanamichezo wako Glory Mbwilo nitakupitisha viwanjani leo. Klabu ya KMC imejigamba kubeba alama zote tatu kwenye mechi yao ya ligi kuu itakayochezwa dhidi ya Ruvu Shooting Ijumaa ya Oktoba 7. Mudhakir Simba na taarifa kamili.
Baada ya kutoka kukiwasha katika dimba la Majaliwa pale Ruangwa mkoani Lindi kwenye mchezo wao dhidi ya Namungo FC, klabu hiyo ya KMC almaarufu Kino Boys imerudi salama jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting. Mchezo huu utakaopigwa katika uwanja wa Uhuru hapo Ijumaa majira ya saa 10 jioni. Afisa habari wa klabu hiyo Christina Mwagala ameeleza kuwa wamerudi salama kutoka Lindi isipokuwa wachezaji wawili waliumia kwenye mchezo uliopita dhidi ya Namungo FC ambao ni Ibrahim Ame na Hans Masudi, lakini hadi sasa washaanza mazoezi.
Habari na wasalimu kwa jina la KMC, na wote tuseme tunaanzia tulipoishia. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo wetu ambao tulicheza pale Ruangwa mkoani Lindi dhidi ya Namungo, kikosi cha Wanakino Boys jana kimerejea salama jijini Dar es Salaam, na leo hii asubuhi tumeanza maandalizi kwa ajili ya mchezo mwingine unaokuja dhidi ya Ruvu Shooting ambao utacheza siku ya Ijumaa saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Na kimsingi niseme tu kwamba tunamshukuru Mungu, wachezaji wamerudi salama, isipokuwa wachezaji wawili, Ibrahim Hame pamoja na Ansi Masud ambao waliumia katika mechi iliyopita dhidi ya Namungo, na kwamba leo hii wamefanya mazoezi kidogo, lakini bado hali zao hazijakaa vizuri, lakini tunaamini kabisa kwamba wanaendelea kupata matibabu na mwisho wa siku watakuwa vizuri.
Aidha, kwa upande mwingine pia afisa habari huyo wa KMC amesema kuwa maandalizi wanayofanywa na jitihada walizoweka kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting ni kwenda kuchukua alama tatu muhimu licha ya kuwa na wapinzani wao ni wazuri zaidi.
Kwamba kingine, tayari tumesharudi Dar es Salaam, tunakwenda kucheza mechi ngumu sana, mechi ambayo itakuwa na ushindani siku ya Ijumaa. Tunajua Ruvu ni timu nzuri na tunafahamu kabisa kwamba ligi ni ngumu na ina ushindani mkubwa sana, na kila mtu sasa hivi anaifuatilia KMC kwa sababu tumekuwa ni timu ambayo inafanya vizuri kwenye michezo yake. Kwa hiyo tunaamini kwamba plani ambayo tunakwenda nayo ni ya kwenda kuhakikisha kabisa kwamba licha ya ushindani uliokuwepo, lakini pia licha ya ubora ambao Ruvu Shooting wanao, lakini sisi kama Manispaa Kinondoni siku zote tumekuwa tukisema kwamba hakuna kitu kigumu ambacho huwa tunashindwa. Tunakwenda kupambana. Maandalizi ambayo tunayafanya ni kuweka jitihada kubwa sana kuona kabisa kwamba kwa namna gani ambavyo tutakwenda kupata pointi tatu. Ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu mchezo upo ndani ya uwezo wetu. Hivyo mashabiki na Watanzania niwaambie tu kwamba sasa hivi kuanzia leo Jumatatu mpaka siku ya Alhamis tujiandae vizuri kwa ajili ya kwenda kuwapa sapoti vijana wetu ambao watakwenda kutupa burudani nzuri ambayo imeambatana na matokeo. Tujiandae kwenda kushuhudia pira spana, pira kodi, pira mapato plus pira VVIP kutoka kwa Wanakino Boys. Manispaa Kinondoni hatujawahi kushindwa na kitu. Tutajitahidi kuhakikisha kabisa kwamba mashabiki na Watanzania wote mnakwenda kupata furaha ambayo siku zote mmeizoea kuipata kutoka kwetu. Asanteni sana.
Mimi ni mwanamichezo wako Mdhakiru Simba, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Shukrani sana Mudhakir Simba kwa taarifa hiyo ambayo inatutamatishia Dunia Duara kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Glory Mbwilo kwenye habari za michezo na burudani, lakini kwenye habari za kitaifa na kimataifa ulikuwa naye Levi Bryden. Tukutane tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa heri kwa sasa.